Zamu ya lastborn.
Wa timu
Kitinda mimba.
kabisa. Umepatia. Habari za saizi waandishi wa habari, nafikiri awali ya yote ndugu zangu wamepita, wana Msimbazi wamezungumza. Lengo na dhumuni la kuwaita hapa ni kuhusiana na mechi yetu ya tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas ambayo itapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa mida ya saa 10 kamili za jioni. Tupo hapa kwa ajili ya hamasa ya mashabiki wenzetu. Sisi ni wachache, na usione kwamba haukuwa sehemu ya kuzungumza ukaona umetengwa, ni sehemu tu, na tunaifahamu thamani ya kila mshabiki wa Simba, na ndio maana tumechukuliwa baadhi na kuja kuwawakilisha. Hii ni heshima ambayo tumepewa mashabiki. Kwa hiyo ni jukumu letu, na siku zote watu wanasema kila kwenye timu kila mtu ana majukumu yake. Jukumu la shabiki ni kuhakikisha anakwenda uwanjani kuisapoti timu, na hilo ndio jukumu letu kama mashabiki. Tumepokea tuzo hii. Tuzo haimuhusu kiongozi yoyote wa Simba, inawahusu mashabiki wa Simba. Utakuwa ni mtu wa ajabu sana kama tarehe 25 utakaa nyumbani kwa sababu ambazo si za msingi na kuacha kwenda kuishabikia timu yetu. Tumepitia kipindi kigumu, na ukiwa mkubwa lazima upitie madhira na lazima uwindwe, na hiyo ni kawaida, siku zote timu kubwa lazima iwe hivyo. Lakini sisi mashabiki tunapaswa kuonyesha ukubwa wetu. Kwa nini tupo hapa? Kwa nini tumepokea tuzo kutoka kwenye shirika la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF, shirikisho la mpira. Huo unarekebisha kidogo, usiniache mwenye nitapotea.
Shirika la vyakula.
La mpira. Kwa hiyo ni jukumu letu, na niwape hii mashabiki wa Simba. Sisi tuseme Simba kwanza, alafu mengine baadaye. Maana yetu ni kwamba kwa namna yoyote ile, kwa hali yoyote ile, tutakwenda popote, tutaifuata timu yetu na tutaisupport kwa namna yoyote. Kwa hiyo utakuwa ni mtu wewe wa ajabu eti ubaki nyumbani kwa sababu ya vitu ambavyo vimepita. Ndio maana nasema Simba kwanza, mengine baadaye. Timu haiendi kwa viongozi, timu haiendi kwa wachezaji peke yake. Wachezaji wetu wanajua namna ambavyo tunapitia madhira makubwa, lakini pia tutakwenda kuwaonyesha kwamba sisi huwa tunatimiza majukumu yetu, kwa maana tutafika uwanjani. Kwa hiyo wao watakaa chini na kujiuliza kama hawa watu tuliwaumiza, lakini leo wamefurika kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ni haki yetu kuwapa furaha, ni haki yetu kuhakikisha kwamba wanaondoka hapa wakiwa na alama tatu. Kwa hiyo wao wenyewe watakaa na kujiuliza, sisi hatutaki kuharibu historia yetu, sisi hatutaki kuharibu pati yetu. Tayari sisi ni mashabiki bora barani Afrika na tutalidhihirisha hilo tarehe 25. Tutawaonyesha wachezaji wetu, tutauonyesha umma, tutaionyesha Tanzania na Afrika kwamba Simba Sports kwenye upande wa mashabiki ni uelevu na ni wasikivu, na huwa tunatimiza majukumu yetu kwa wakati. Na tarehe 25 ni lazima tuujaze uwanja, na ni kawaida, na mashabiki wa Simba ni wasikivu sana. Yaani kwenye swala la kutimiza majukumu yetu ni swala ambalo sisi hatuna mashaka nalo. Kwa hiyo tuendelee kukata tiketi. Kama bado hujakata tiketi, huu ndio wakati wako sahihi wa kukata tiketi. Usije ukasubiria siku ya tukio ukapigwa pale nje kwa Mkapa, watu wakaanza kukwambia tiketi 5,000 inauzwa 10,000. Achana na hizo habari. Tayari vituo vimetangazwa, tayari tiketi zimeanza kuuzwa muda mrefu. Endeleeni kukata tiketi. Wachezaji wetu, hili ni ombi kwetu na sio ombi. Tunawaomba kwa namna moja ama nyingine. Sisi tutakuja uwanjani kwa sababu hatuwezi kukataa kuja uwanjani. Yaani hiyo ni haki yetu na jukumu letu sisi mashabiki. Lakini hata nyinyi mnapaswa kuona ule wingi wa mashabiki 60,000 ambao wamejaa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, wanakuja kuwashangilia nyinyi. Mshahara wa shabiki ni furaha. Shabiki anataka furaha na timu yake, enjoy, aburudike, apate matokeo mazuri, arudi nyumbani mambo mwelele. Na kwa kila aina ya tukio ambalo tumelipitia na madhira ambayo tumeyapitia, lakini mashabiki wa Simba ndo tunaongoza kwa kuvaa jezi mtaani.
Hiyo inaonyesha tuna mahaba kiasi gani na timu yetu. Haya si mapenzi, sisi Wadigo tunasema tuna mahaba. Haya ni mahaba, na wachezaji wanapaswa kufahamu kwamba mashabiki wetu ni watu wenye mahaba na Simba. Na nawahakikishia tutakwenda kujaza uwanja wa Mkapa, tiketi wana Msimbazi watanunua, kwa sababu hawana namna yoyote ya kusababishwa wao wasiende kuishuhudia Simba yao. Simba hii ndio Simba ambayo tunaishi, ipo kwenye mioyo yetu. Kwa hiyo utakuwa mtu wa ajabu ukiacha kukata tiketi. Sasa unaisusia Simba, unamsusia nani? Yaani Simba ndo sisi mashabiki ndo wenye timu. Ukiangalia kwenye asilimia za umiliki wa timu, sisi tuna asilimia 51. Kwa hiyo sisi ndo wamiliki. Kwa hiyo sisi wamiliki tena tuitelekeze timu yetu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Wanamsimbazi ni wasikivu, waelewa, na ninaamini watakata tiketi na watawaonyesha watu kwamba sisi tuna mahaba ya dhati na timu yetu. Hakuna kitu chochote kitatuzuia sisi kuacha kwenda uwanjani. Kwa hiyo tukutane Jumamosi pale Benjamin Mkapa Lupaso saa 10 kamili za jioni. Mnyama ana jambo lake na mnyama atakwenda kuuonyesha ulimwengu kwamba this is Simba is another level. Tunakwenda, nimepiga Kiingereza imenyoka, sijakosea.
Yenyewe hiyo. Yenyewe hiyo. Yenyewe. Yenyewe.
Asante kwa kunifundisha. Kwa hiyo wana Msimbazi, tukutane Benjamin Mkapa. Swala kubwa na la msingi zaidi ni kuendelea kukata tiketi. Hayo mengine tuyaache, yameshapita. Wanasema ondo ondo si mwana, tugange yajayo. Hapo nimekupiga chenga. Kwa hiyo tugange yajayo, tuendelee kukata tiketi, tukutane Lupaso. Simba kwanza, mengine baadaye. Asanteni sana. Nipigie nyimbo wewe.
Naitwa Boniface Mwana ya Baba.